Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Niko hapa na official mke pamoja na Feti kujadili dakika 90 zilikuwa za namna gani hapa kwenye uwanja wa KMC Complex mara baada ya mchezo kutamatika kati ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Pamba Jiji kutokea pale Mwanza. Wekundu wa Msimbazi wamepeperusha bendera vyema kwa kushinda goli 2-1. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Mko vizuri?
Tuko poa kabisa.
Tuko vizuri sana.
Naona leo sauti ya chini kidogo, pressure.
Yaani sisi tunavyoanza tunaanzaga taratibu. Wewe unavyokuja na sisi ndo tunavyokupokea. Lete maneno, lete maneno tukupokee.
Mchezo wa leo ulikuwa wa namna gani?
Lete matamu.
Maana kwa upande wangu naoangalia ulikuwa ni wa pressure kwa Wekundu wa Msimbazi kulingana na mbio za ubingwa.
Kila mechi tunaocheza Simba ni inakuwa ya pressure na kila game kwetu sisi ni finali. Tumeshinda goli la kwanza, bado tukasema tunataka la pili. Tukafunga goli la pili, tukasema bado tunataka goli la tatu. Kwa sababu timu tunazocheza nayo kuna zingine zinashuka daraja, kuna zingine zinapambania kufika na nafasi za juu. Kwa hiyo kila mechi anayokutana na Simba, kila timu anayokutana na Simba lazima iwe ngumu. Na hiki ndio unaambiwa maji ya jioni. Na sisi tunatakiwa tushinde mechi zetu zote, tushinde mechi zetu zote ili tuchukue ubingwa.
Kushinda mechi zote ili mchukue ubingwa. Ila pengine Pamba Jiji walikuwa bora kiasi gani? Mnapata goli la kwanza, wanatoka nyuma wanasawazisha. Pressure inaendelea kuwa kubwa kwa Wekundu wa Msimbazi mpaka kipindi cha pili mnajihakikishia kupata goli la pili.
Yaani kwamba goli kwanza lile lilivyopatikana sisi wenyewe hatukutegemea kama ni goli wanaenda kufunga, kwa sababu mchezaji wetu alikuwa amechezewa rafu, alikuwa yuko chini, wameenda kufunga goli. Lakini sio mbaya, limekuwa goli. Sisi tunachoshukuru tumepata point 3 na magoli yetu mawili. Kwa hiyo sisi tunachoomba Mungu, mechi zetu zilizobaki tuendelee kupambania mechi zetu na tuweze kushinda. Hapa sisi tunachoomba dua tu mbaya kwa watani wetu, wakipoteza sisi tunapita nalo.
Kwa upande wako Feti, unaonaje dakika za leo, dakika 90 za Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Pamba Jiji?
Tunachoshukuru tumepata pointi 3. Yaani hicho ndo kikubwa. Maana hizi mechi 5 zilizokuwa zimebakia za mwisho ni mechi ngumu. Hapo kuna mengi kwenye hizi mechi 5. Kuna ambao sasa hivi wanaona ligi inaenda mwisho. Kuna ambao watauza mechi, kuna ambao watatukazia. Kwa hiyo sisi tunashukuru tumepata pointi 3 ndio muhimu, lakini hakuna mechi rahisi. Sisi kila mechi tunaocheza kwetu ni ngumu. Kila mechi tunaocheza kwetu ni fainali, kwa sababu timu yoyote ikicheza na Simba inaonyesha ubora zaidi ikicheza na timu nyingine. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna pressure, ni jambo tu la muda. Tulitegemea kwamba tuna 1-1, lakini tulikuwa tuna matumaini ya kupata goli la pili na la kuendelea. Kwa hiyo tunashukuru tumepata pointi 3, tunashukuru Mungu.
Nashukuru kwa kupata pointi 3, lakini mna taarifa kwamba Pamba Jiji walikuja na ndege?
Walikuja na ndege.
Kuja na ndege mwa Dar es Salaam.
Ndege hiyo ungo wa kichawi au ndege ya kawaida?
Ya kawaida.
Ndege kwetu si kawaida, sisi tunazipanda kila siku. Kwao ndo ni ngeni kwao.
Ndio sababu ya kufanya mchezo kuwa na pressure kubwa kiasi hiki, maana tumezoea timu za middle table huwa zinakuja na usafiri wa basi, lakini kwa Pamba Jiji walikuja na ndege na watu wanamtaja GSM.
Sisi hatujali. Kwanza Pamba Jiji kuja na ndege, walikuwa wanajua tunaenda kucheza na timu kubwa. Hadhi ya Simba, tunataka timu kama hizo zije na ndege, zisije na mabasi wala zisije na ungo. Kwa hiyo kuja na ndege walikuwa wenyewe wanajua kwamba hadhi ya Simba ni kubwa. Tukienda nayo kikubwa na sisi tutaenda kucheza mpira wa kikubwa. Kwa hiyo mimi sishangai Pamba Jiji kuja na ndege, ni kitu cha kawaida tu.
Pressure inakuwa kubwa kiasi gani kwa Young Africans? Anapata ushindi, Simba anapata ushindi na michezo imesalia minne.
Pressure lazima watu wawe nayo kwa sababu hizi mechi 4 zilizobaki ni ngumu. Hizi mechi ni ngumu. Kuna watu wengine wameshuka daraja zaidi. Kwa hiyo lazima watu tukicheza mpira sasa hivi tuwe makini, timu yetu iwe makini sana. Kuna michezo katika hizi mechi 4 zilizobakia, tusikae tu tukasema kwamba oh, sisi tunaweza kuperform vizuri. Hatujui, kwa sababu kuna mechi ambazo zimeshapotea kabisa, yani ina maana zimeshuka daraja. Yani zinacheza tu ile kwamba zimalize msimu. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi tu keep busy sana kwenye mechi yetu, kwenye michezo yetu. Tujipange kweli, wachezaji wetu tunaomba wajipange. Maanake hii michezo minne lolote linaweza kutokea. Kwetu sisi hatuombei ili tutokee lolote, ila upande wa pili tunaombea lolote liwatokee. Kwa hiyo wachezaji wetu wawe serious, wasifanye masiara uwanjani. Yaani wachezo wajue si mashabiki tunataka nini. Tumesema tunataka kombe msimu huu, tunalitaka na sisi tufurahi. Hatutaki habari za kuja kuchezea mpira uwanjani, vipasi vifupi sijui nini. Sisi tunaumia kushinda wao wanaocheza pale uwanjani. Alafu sisi mashabiki ndio Simba yenyewe. Kwa hiyo wakae walitambue hilo. Hizi mechi 4 ni simple, unaweza kusema sisi tunacheza na KMC ni timu simple, lakini KMC usichukulie simple hivyo, dakika 90 uwanjani wanaweza kukukomalia na wakafanya chochote kile wakakushangaza. Kwa hiyo mimi ndio hicho tu, wachezaji wetu tunawaomba Yaani wakaze, tunawaomba wachezaji, hakuna lisilowezekana kwa wachezaji kwa sababu tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, tunaweza kufanya chochote. Mechi ya leo tulikuwa tunatarajia tupate magoli hata matatu, manne. Hii mechi tuliona ni mechi ya kawaida sana, lakini walichokuja kukifanya Pamba Jiji ni kitu tofauti ambacho sisi tumefikiria. Kurudisha tu lile goli ni kwamba walituonyesha namna gani na wao walijipanga. Kama unavyosema walikuja na ndege, sasa hatujui ujio wao ulikujaje, lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa na wao ikaonyesha ukubwa wake.
Umeonyesha ukubwa.
Ikaonyesha ukubwa wake kwamba mkitushika shika sharubu sisi tunabadilika. Ndio alichokifanya Simba. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu tumepata pointi 3 na tunaomba wachezaji wetu wasimame vizuri, wajue wacheze mpira, yani wacheze mpira. Hata kama mtu unakuta kwenye nafasi yake, mwingine anapangwa katika nafasi sio ya kwake, lakini ajitume. Yaani wajitume, hizi mechi ni za damu, ni za jasho na damu, za kufa. Yani hizi mechi tunachotaka sisi ni ushindi, tunachotaka sisi ni kombe, tunalitaka Msimbazi msimu huu.
Mke, mlistahili kupata hiki mlichokipata mbele ya Pamba Jiji?
Kwa nini? Yaani mi kwangu mimi wachezaji wote kwanza nawapongeza na benchi la ufundi pamoja na viongozi. Yaani sasa hivi sisi hatuangalii sijui pasi, hatuangalii, sisi tunachotaka ni point 3 tu basi. Mechi zilizobaki zozote, yaani hata kama nani nani acheze, lakini sisi tunataka nini? Point 3. Na sisi kwa sasa hivi kwa jinsi Simba inavyocheza na wachezaji wenyewe wameshakuwa wako wameelewana. Kwetu sisi sasa hivi tunafurahi. Hatuna kusema kwamba eti unakaa hivi unaangalia mpira kwenye TV, goli unafungwa afu unasema kwamba hapa tutarudisha kweli. Sasa hivi yani sisi tunatanguliwa kufungwa na tunapata matokeo. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani hii Simba hata kama Mungu akasema kwamba ubingwa sisi tusibebe, kwa timu yetu sisi tayari tumeshaitengeneza timu. Msimu unaokuja sasa ndio itakuwa ya moto vibaya sana.
Mbona ni kama kauli za kukata tamaa hivi?
Siwezi kukata tamaa kwa sababu lolote linaweza likatokea. Najiongelea mimi mwenyewe kama mwenyewe, lolote linaweza likatokea kwetu sisi au kwao wao.
Huu ni mpira bwana.
Kwa hiyo likitokea lolote sisi tunapita nalo. Na nasema hivyo kwa sababu sisi mechi zetu tunacheza kihalali. Wao mechi zao ndo kama hivyo unavyosikia watu wamekuja na ndege. Au Pamba na uwezo gani wa kuwapandisha ndege wachezaji wakaja kucheza mechi na Simba? Kwa hiyo sisi michezo hiyo, sisi michezo michafu sisi hatuna. Sasa hao waache waendelee na hiyo michezo yao michafu. Watacheza michezo michafu, mwisho wake itaisha.
Wataangukia pua.
Wataangukia pua. Sisi tunacheza kihaki. Na ndio maana klabu bingwa sisi waga tunafikaga mbali, na ndio maana sisi tunajulikana huko nje kote kwa sababu tunacheza mpira wa haki. Hatutaki mipira yao ya mbambamba, mipira isiyoeleweka. Sisi hatunaga muda kumlipia mtu ndege. Sisi wenyewe mashabiki kwanza tunajitegemea wenyewe kwenye mechi zetu. Sisi hatutegemei sijui nani atatulipia tiketi, sijui nani atakusafirisha. Sisi tunasafiri wenyewe kwa pesa zetu. Hata hao hao wanaojiita sijui wakina nani sijui hao hao wanajulikana wenyewe.
Kwani wakina nani wanaotegemea wengine?
Wakitaka kusafiri paka wasafirishwe.
Wanaomba mabasi.
Wakitaka kwenda wapi paka watumiwe. Sisi mambo haya hatuna.
Tuna
Sisi tukitaka kwenda nani mkoa tunajitegemea wenyewe. Tukitaka kwenda sehemu labda tuna mambo yetu tunataka nani timu yetu tunaenda wenyewe.
tuisapoti timu, tunaenda wenyewe kwa pesa zetu yani.
Tuisupport timu yetu tunaenda wenyewe. Sisi kwa pesa zetu wenyewe. Mambo sijui ya kusema sijui mtu aje na ndege watajua wenyewe. Haya. Ni lete maneno mengine.
Lakini kwa upande wako, Young Africans wamemnyamazisha Julio. Wanasema ni zamu ya kuja kuwanyamazisha wekundu wa Msimbazi pale mechi 4 zitakapotamatika na ligi kuu ikaenda kwa upande wao pale Jangwani mnakosema uwanja ujengwi, pale pale wataenda kufanya sherehe zao.
Acha wafanye sherehe sasa. Pale kuna sehemu gani ya kufanya sherehe mpaka sisi tushangae? Na huyo unamsema Julio, yeye huyo Julio si ndio wamecheza naye jana eh? Sasa wale ukimwangalia Yanga kwenye jezi yake ana nembo ya JSM.
Shujaa
Ukiwaangalia wale pale Mashujaa wana nembo ya JSM.
Wana nembo ya GSM.
Sasa wewe hapo unaweza kuongea nini?
Sapo si Ali na Ali Hassan.
Yaani hapo unaongea nini? Yaani mpira wa jana mimi kiukweli hata kuuangalia sijaangalia.
Ni wa familia
Sababu hauwezi kunipa raha na siwezi kukaa nikaanza kuomba eti sijui Yanga apoteze kwao Mashujaa kwa sababu wote lao hilo moja.
moja.
Kwa hiyo mechi ya jana mimi sijataka kuangalia na nilijua matokeo yatatokea hayo. Kwa hiyo sisi tunachotaka sisi kila mtu acheze mechi zake, lakini mechi zetu sisi hatutaki kuzicheza.
sasa atadondosha wapi Yanga Afrika ili nyie muwe mabingwa?
Atadondosha tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yaani kama imepangwa hii ya Simba itakuwa ya Simba tu.
Itajulikana tu.
Kwa sababu tangia ligi inaanza sisi wenyewe ndio tumezembea. Sisi unakuta tunadondosha pointi, tunakuja yani unakuta yeye anadondosha pointi, sisi tukicheza na sisi tunakuja tunadondosha. Kwa hiyo yani Huu msimu ulikuwa ni msimu wa Simba kuchukua kombe. Sasa kama ni ya Simba, itakuwa ya Simba na maajabu yatafanyika na kila mtu atashangaa. Yaani kama Chelsea wale waliochukua kombe nani wao Arsenal eh? Ndio msimu huu.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Mbeya City, mechi ambayo itachezwa saa 8 mchana. Feti, unaizungumziaje mechi hiyo?
Yaani mimi sina hofu na Simba yangu. Wala sitetereki, wala siwezi leo nimetoka kucheza leo, alafu nianze kuifikiria mechi inayokuja. Hata kama wangetuambia tucheze saa 4, hata saa 7 jua linawaka. Yaani mimi sihofii Simba. Ninachoamini Simba inaweza uwanjani, inaweza. Aidha matokeo yatokee tu tofauti na hivyo, hiyo ni mipango ya Mungu, lakini kwa timu yangu naiamini na naikubali. Hata watupangie mechi sisi tucheze alfajiri asubuhi tunacheza, na wala sina wasiwasi.
Lakini Young Africans alipata upinzani mkubwa sana pale uwanja wa Sokoine Mbeya. Kwa upande wenu inabidi mfunge mkanda
Kwanza Yanga usitufananishe na sisi. Yaani Yanga usifananishe na Simba hata kidogo. Sisi tunacheza popote na ndio maana klabu bingwa mpaka kwao tunafunga. Sasa itakuwa hapo Sokoine? Eh? Kwa hiyo sisi usitufananishe na Yanga, ni vitu viwili tofauti. Sisi tunacheza mpira popote. Hata wakitupeleka Jangwani tukacheze mpira sisi tunacheza, Tutapiga football pale pale nyumbani kwao.
pale Jangwani.
Tunacheza mpira. Sasa si wala hatuhofii. Mimi sihofii kabisa. Mimi naamini pointi 3 zipo na tutakuwa nazo na tutatamba nazo.
Mimi niwashukuru sana na niwatakie siku njema.
Haya, shukrani.
Asante.